Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
Lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Jamani, si tunaona wanaokubaliana na mimi DC mchapakazi, tunyoshe mkono. DC oye! Mkuu wa wilaya, heshima hii unaopewa na wananchi wa Kaloleni, maji yanapatikana, lakini msimu wa mbolea, japo sina shaka na hili tunapata sisi oye! Serikali oye! Hayo tu ndio tunayoyahitaji Kaloleni. Lakini kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, leo nitachukua nafasi hii kuwatambulisha viongozi ambao wametokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa maana ya madiwani, ambao kwa utangulizi wa maneno ya mheshimiwa ama kiongozi wetu msemaji wa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya mwenezi wa itikadi, ni kwamba wamegundua maji kule karibia yananuka. Kabla hajanuka wameona hapana, hebu ngoja twende huko ambako ni salama zaidi. Sisi wewe, nitasema mimi baadaye kwa sababu nitaomba nafasi ya kusema, lakini kwa sasa naomba niwakumbushe, juzi baada tu ya kuwatangazia rasmi kilimo cha nyanya, wenzetu wa Chadema wakaweseka, wakawa hawaelewi hii kilimo cha nyanya kikoje. Tafsiri yake ni kwamba wote tunaolima nyanya, msimu wa kwanza unaenda na matenga mangapi? Unavuna nyanya, unapeleka sokoni, unauza, watoto wanaenda chooni, si ndio? Lakini msimu wa pili ukienda na tenga tatu, nyanya zinaozea shambani, kwa sababu wakati huo ndio wakati ambao nyanya zimeiva sana. Sasa tulipowaambia madiwani sita wamebaki, wakasahau hata kanisa liko wapi, wakaenda kuombeana kwenye mabaa. Viongozi wako hapa, wachungaji kwenye baa, kwenye mabaa tukienda tunaenda kukemea mapepo, hatuendi kutafuta baraka kule. Sasa wao wakajisahau, wakafikiri wakienda kule wanaenda kufanya ibada ya kuwaapisha wenzao, kumbe wanaitafuta laana. Sasa naomba niwaambie, ilikuwa ni baada ya kutoka tu kwa kuwathibitishia hili ninalolisema, wakaanza na kupiga simu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kweli sasa hivi ndio tutaandikwa sana na magazeti tukija, maana tumeapishwa na watu wakiwa wanaona.
Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
Lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.